Watu ni lazima wamheshimu Junet Mohamed. Junet Mohamed ni kiongozi wetu wa chama na Junet Mohamed ni minority leader wetu. Junet Mohamed amesimama kwa mingi katika chama chetu cha ODM. Na mimi nikitaka kusema hivi ni kumaanisha kuwa watu wameona Raila kwa vile amekufa baba, kuwa hawawezi kupata jibu kutoka kwake kwa vile yuko kaburini, ndio hivi sasa wanajizungumzisha maneno ambayo hayana maana. Lakini leo tunataka kusema kila mmoja na akili ambayo Mungu alimzalishia, na katika akili ile tunasema kuwa ikiwa wao wanamtuhumu Junet juu ya Raila kupoteza, vipi Raila amwamini Junet kumpatia minority leader? Kiti kikubwa amempatia yeye, na mpaka mwisho katika kufa kwake amekuwa wakiishi pamoja na akiweza kumwamini. Junet amekuwa kiongozi wetu, amekuwa akitupeleka vizuri, na nataka niwaambie wale wote ambao wanaona kwa kuna watu watanyamaza, Junet yuko Migori, lakini Jomvu hapa leo mumeona crowd ilivyosema kwa tutasimama na mwenzetu, hatuwezi kumwacha kabisa katika hii hali hii. Vile vile mimi nataka kuzungumza kusema kuwa watu waliokosa maneno kutafuta kiki, ati kusema Junet alikuwa akija usiku akipeleka maneno ya mbona maneno hayo alikuwa huyasemi wewe siku zote mpaka hivi sasa ndio kuja kuyasema maneno? Na kama alikuwa kweli Junet alikuwa akija akileta list ya viongozi, wewe ulitafuta ugavana vipi ikiwa list ilikuwa iko kwenye mikono yenu, hukujipa wa ugavana wewe mwenyewe ukaanguka? Kwa hivyo haya ni maneno ya visingizio ambayo hatuwezi kuyakubali. Tumenyamaza ya kutosha, lakini tunataka tuseme kitu kimoja. Ukifuata Junet na wewe tutakufuata. Hakuna jambo jingine, kwa sababu sote sisi wanaume. Junet tumeserve na yeye term tatu ndani ya parliament. Nkumaanisha kwa tumekula vita katika miaka term tatu zote hizo. Kwa hivyo kila mmoja ajua kupigana, lakini ni heshima tu kwa tujaribu kufanya nini? Kuonesha uungwana wetu. Lakini ukitufikisha ukutani hakuna cha uungwana. Ukitutukania na sisi tutakutukania. Ya kwa kuwa Raila Amolo Odinga alipokuwa hai, mbona maneno haya hawakuwasema? Leo wanaosema kwa ODM ilipoteza uchaguzi kwa ajili ya Junet, jambo la maajabu ni kwa kuwa aliyekuwa presidential candidate alikuwa Raila. Vipi mtu alipotezewa uongozi ndio amwamini yule ambaye watu leo wanasema yeye ndo alifanya akapoteza, akampatia minority leader? Leo ukiniuliza minority leader wetu ni nani, ni Junet Mohamed. Na leo hii nasema Junet Mohamed aheshimiwe kama vile watu wengine wanavyoheshimiwa. Leo mtu kama ingekuwa ameshinda, ingelikuwa leo Junet ni hero. Leo kwa vile watu mambo yamekwenda si ndivyo sivyo, leo wanamweka msalabani Junet Mohamed. Watu wakome. Abdulswamad Sharif Nassir ameonesha tajriba ya kuwa aweza kuwa kiongozi katika chama chetu. Na uongozi si maneno, uongozi ni vitendo. Kitendo cha kwanza baada ya kutestiwa, kumekuwa na election Magarini. Yeye kama deputy party leader kutoka huku Pwani alifaulu hakufaulu? Mpigeni makofi yake Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Na kumalizia mwisho, nawaombea watu sana hapa, namwombea Junet, na pia hivyo hivyo nitakumalizia
Ni kijana mdogo na hajaoa. Officially now open these new buildings funded by NG. This is it. The NGCDF, Honorable Badi Twalib Yonza, nataka kusema nimekubaliana na yeye kuwa kupitia ofisi yangu na kazi hii jezi ya mpira, si ndio? Badi hoye, Kulangenge hoye, nakana sana. Akanigusia pia viatu, alieleza mimi ingine pengine nimesahau. Eh? Biblia Mathayo 7:7 yasema bisha na utafikia kwa Ujenzi Foundation. Ataleta pia hapa computers ili watoto wetu wafiki wako tuone pia tumewasaidia hiyo maneno basi. Na Pia vile vile chairman yuko hapa. Rehema, nafikiri nimekujibu vizuri, na ufanye bidii na usome. Wanafunzi mfuateni hapa, yule jamaa amevalia kanzu.